Kwenye screen pasi na shaka eh?
Tunaiona.
Okay. Haya. New Zealand, tunasema Euro New Zealand unamuona hapa ambayo ulikuwa unamuuliza. Swali lako lina hebu listate kwa kifupi, kuna watu ambao wana join sasa hivi hapa.
Ndio.
Kifupi sana kwamba Euro alisemaje kwenye data, ilikuwaje kwenye data, alafu na New Zealand alikuwaje kwenye data, alafu kafanyaje, ili tujibu.
Euro kwenye alikuwa anaonekana yupo strong zaidi ya New Zealand, lakini hapa kwenye chati katika ile wiki husika niliona nimeona hii pair ilisell
Yeah. Ilisell.
kutoka yani katika ile wiki husika. Nadhani ile wiki ilikuwa inaanza tarehe, ile ilikuwa ni wiki ya tarehe 19 mpaka ikaisha tarehe 23.
Manake si ni wiki ambayo imeisha Ijumaa, si ndo manake? Tuko pamoja jamangu. Anayeuliza, nasikika kweli? Mr. Dani. Dani, wengine mnanisikia au kama mnanisikia? Basi na shaka data zile zilikuwa ni za wiki hii, wiki hiyo ambayo ilikuwa imepita kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa ya wiki iliyokuwa limepita, si ndio?
Ndio.
Yes. Sasa ukiangalia pasina shaka labda uliangalia nani, uliangalia vibaya, labda tuseme hivyo, labda tunaweza tukasema hivyo.
Ndio.
Sasa angalia hapa kwenye data, sawa sawa eh? Hii ni sadaka yangu kwa leo, naomba muwe makini wakati naelekeza hiki kitu kwa sababu ni muhimu. Ukiangalia New Zealand, ukiangalia kwenye data, watu ambao walikuwa wamelong walikuwa ni 19,632. Sawa sawa eh? 19,632, lakini watu ambao walikuwa short walikuwa ni 16,220 na ngapi? 25, si ndio?
25. Ndio.
Kwa maana yake it means buyers walikuwa very strong, walikuwa wengi zaidi sokoni kuliko nani? Kuliko sellers.
Kuliko sell.
Na ukienda kuangalia kwenye net position, net position ni difference between buyers and sellers in the market. Hiyo tunapata net position. Ndio maana tunaweza tukaenda kuangalia kwenye net position tukadetermine currency husika kwa itakuwaje kwa wakati huo. Ukiangalia kwenye hiyo chart ambayo nimewatumia kwenye group hapo, kwa wale watu ambao hawaelewi tunachokiongelea hapa, narejea kwenye chart ambayo nimeituma kwenye next week ya, ilikuwa ni previous week ambayo ilikuwa ni Jumamosi nadhani kwa wiki lile ambayo limepita, achana na wiki hili ile ambalo limepita lile, sasa ambayo data zake zilianza kutumika Jumatatu ya wiki iliyopita mpaka Ijumaa ya wiki lililopita, ukiachana na wiki hii ambayo tunaanza leo Jumatatu, sawa sawa. Sasa ukiangalia kwenye net position ya New Zealand unakuja kuangalia kwamba differences between buyers and sellers ilikuwa ni 3,407, si ndivyo?
Sasa
Tuko sawa sawa hapo?
ndio.
Aha. Then now tunakuja kwa nani? Kwa euro eh? Manake yuko against euro eh?
Kwa euro
Yuko euro.
ndio.
Euro buyers walikuwa ni ngapi?
Buyers walikuwa
210 point ngapi? Point 8. Si ndivyo eh?
ndio.
Haya. Sasa ukiangalia hapo maanake walikuwa 210,800 mia nane ngapi? 48, si ndivyo? Lakini sellers wakawa 158,000 point ngapi?
Ndio.
00 ambayo ni 158,010 walikuwa hivyo. Ukienda kuangalia kwenye net position utaenda kuona hapo walikuwa ngapi? Differences zao zilikuwa ni ngapi? Ilikuwa ni 52,838. Sawa sawa eh? Ambayo ni positive, ndivyo eh? Sasa kitu ambacho kinatokea hapa kwenye net position unaenda kuangalia kwamba kuna zingine ambazo ni negative, nyingine ni positive. Positive maana yake it means buyers wapo ni wengi zaidi sokoni.
Alafu sellers wakiwa wengi zaidi utakutana na negative. Tuko sawa sawa hapo eh? Sasa ukija kuangalia hapa utakuja kuangalia kwamba Euro pamoja na New Zealand wote walikuwa ni nani? Wote walikuwa ni positive. Sawa sawa eh? Lakini there is a difference between hiyo positive ya New Zealand pamoja na nani?
Eh,
Pamoja na Euro.
ah,
Umeona difference yao? Sasa ukija kuangalia kuna difference kubwa sana sokoni kwamba kwenye euro wako 52,000 point ngapi? 52,830 ngapi? 38. Wakati ukija kuangalia kwenye New Zealand ni 3,000. Total difference. Sasa ukija kuangalia wakati wa Jumatatu ile, wakati wa Jumatatu ile ilikuwa ni hapa. Hebu ngoja tuende kwenye maybe kwenye time frame husika ambayo ni day 1. Sawa sawa eh? Kwenye day 1 tutaona au tuende kwenye weekly. Sawa sawa eh?
ndio.
Kwenye weekly time frame. Kwenye weekly time frame tulikuwa nayo ilikuwa ni hapa, ambayo ilikuwa ni hii, si ndio? Mpaka hapa, si ndio?
Eh,
Si ndio wiki iliyopita eh?
ndio,
Njoo wakati tumemaki hapo, njoo kwenye time frame ya 4 hour. Okay. Umeona nilicho kimaki hapo eh? Manake hii market ilitembea kutoka katika pointi hii, unaona hapa eh?
ndio.
Mpaka hapa ilisell kama ulivyokuwa unasema, licha ya data kutuambia kwamba atafanyaje, atabuy.
Atabuy.
Sawa sawa eh? Sasa tuje kwenye swala la msingi hapa, kwa nini alisell wakati data zipo positive katika upande wa nini?
Positive wa euro
Upande wa euro. Yes, Euro New Zealand tulitegemea kwamba afanyaje, abuy.
Abuy.
Hapa kuna sababu mbili. Sawa sawa eh? Kuna sababu ngapi? Mbili. Sababu ya kwanza tunasema kwamba ni upande wa technical analysis. Ni upande wa nini? Wa technical analysis. Sababu ya pili tunayokuja kuiangalia hapo ni kwamba both pair zilikuwa na nini? Zilikuwa na positive data. Licha, yani zile currency zote zilikuwa na positive what? Positive data, kwamba wote walikuwa na buyers ambao ni wengi sokoni. Tunaelewana hapo eh? Sasa ukija katika hili swala tunasema market inakuwa ina move from one liquidity to another liquidity.
Eh,
Tuko sawa sawa hapo?
ndio,
Tuko sawa hapo? Na tunasema liquidity ambayo ipo karibu ndo ina asilimia kubwa sana ya market kwenda katika pointi hiyo.
ndio,
Naeleweka vizuri? Tuje katika huu upande hapa sasa. Tunaona hii market ilikuwa ina move kutoka katika kipande hiki hapa, naomba tutumie hizi. Ilikuwa ina move kutoka hapa juu, ilikuwa inafuata hii channel. Sawa sawa eh?
ndio,
Umeona hapo nilipo hiyo channel ambayo nilikuwa naifuata hapo eh? Data zinatoka zinatuambia kwamba New Zealand yuko positive na Euro yuko positive, lakini Euro yuko more positive than what?
ndio. Positive
Than New Zealand.
za New Zealand.
Lakini ukiangalia, yes, ukiangalia technical analysis unakuja kuangalia kwamba Euro New Zealand yupo kwenye supply zone, yupo kwenye supply zone, yupo kwenye tunasema buy liquidity what? Tunasema buy liquidity side ndio yupo sehemu ile, si ndivyo?
Sawa.
Sasa katika eneo hili hapa unakuja kuangalia ukizipima data kwamba zote ziko positive, manake licha ya kwamba euro yuko more positive than New Zealand, manake it means inatakiwa nipate setup nzuri ambayo itanielekeza kwamba nifanyaje, nimbuy Euro New Zealand, kwa sababu nimeshapata vigezo ya kwamba euro yupo nini, Yupo strong than what? Than New Zealand.
Zaidi New Zealand.
Na kuja huu upande wa chini, unakuja kuangalia kwamba hii pair ilikuwa katika nini? Unakuja kuangalia kwamba ilikuwa ina obey hii demand, ina obey nini? Hii demand. Sasa ukija katika huu upande, manake hiki tulikuwa ni kama kidown trend, ni kitrend cha kwenye time frame ya 4 hour, lakini ambacho kinashuka wapi? Kinashuka chini.
Chini.
Ukija kuangalia liquidity zake zilikuwa katika pointi hii hapa, yani katika hiki kipande hiki. Hizi ndio zilikuwa ni liquidity za kuzibuy. Umeona hicho kitu? Kuna watu ambao walikuwa wameitumia hii liquidity kama target, sawa sawa, eh? Waliitumia hii liquidity hapa kama target. Kwa nini naiita ni liquidity? Ni kwa sababu hii market ilikuwa imevunja katika kipande hiki, ilivunja hapa. Tuko sawa hapo, eh?
Sawa.
Kwa walitumia hii liquidity, waliingia hapa, lakini lilikuwa ni wiki lile la kule nyuma kabisa kule. Walibuy mpaka katika haya maeneo, pasina shaka walitoka kwa sababu hii market ilikuwa ina obey hiki kitu, walitokea hapa. Baada ya hapo, kuna watu ambao walisell hapa wakiwa wana target hiki kizone cha hapa, lakini huwezi ukatarget hii zone pasipo kuangalia previous price huku ipoje, na ukiangalia kwamba liquidity zipo ndani katika hili eneo, maanake ukiangalia hii yote ni flip katika hii point, hii ni flip hii, na ukiangalia kwamba hii market ilivunja katika point hii hapa, ilivunja hii ambayo ndio ilikuwa kubwa, maanake hii ndio ilikuwa shift kubwa ukiachana na hii ambayo ni minor ya hapa ndani. Kwa ukija kuiangalia kwamba hii market kama ilivunja hapa, maanake kuna liquidity ambazo zipo huku ndani. Liquidity mojawapo ilikuwa ni hii ambayo tayari hii market imeshaichukua hapa. Unakuja kuangalia liquidity nyingine ambazo ziko chini ni hii ambayo sasa hii ni flip, na tunajua kwamba flip ina tabia ya kutengeneza zile retest mbili kwamba ni micro pamoja na round. Hii ambayo ilirudi hapa, maanake ilirudi kuchukua hii, ilirudi kama micro, na hii ambayo imerudi kama round. Na kama tunavyojua kwamba round inakuwa ina hit inside ya ile micro retest. Sasa unapokuja kuiangalia hapa, unakuja kuangalia kwamba hii market mara ya wakati inapanda huku, wakati inatoka huku chini inapanda, hii ilishindwa kuhold hii. Tunasema market ilishindwa kuhold hiki kitu, maanake hii market imeshindwa kuhold hii price, kwamba market ifike humu irudi huku chini. Hii ndio iliyoshindwa kuhold hapa, na hii ndio tunaitaga kwamba ni engineered price ambayo ilishindwa kuihold ile market wakati inaenda katika side ya kule juu. Kwa hii market inapotoka huku juu inatakiwa ije irudi kwenye ile failed market ambayo ilishindwa kuhold ile pressure wakati inatoka huku chini, manake inaenda kurudia kwenye engineered price. Ndicho kilichofanyika hapo. Ukiangalia hii market ilipotoka huku imekuja kurudia katika hii point, ndio imekuja kurudia hapa, inaenda. Sasa ukiziangalia data za wiki lililokuwa limepita na wiki hii ambalo limeanzia Jumatatu hii ya leo, ukiziangalia utaenda kuangalia kwamba New Zealand pia ni positive na Euro pia ni positive, lakini utakuja kuangalia kwamba Euro ni more positive kuliko nani? Kuliko New Zealand. Na ukienda kuiangalia kwamba utaenda kuangalia kwamba sasa hii market kwenye technical analysis imeobey, kwenye data imeobey. Kitu ambacho kinawashinda watu ambao wanashindwa kutumia hizo data, wanashindwa kutumia kwa namna hii. Mtu anaweza akawa amebase only kwenye data, kitu ambacho anaweza akapigwa. Lakini pia kuna mtu ambaye atabase tu kwenye technical, anaweza akapigwa, lakini ana asilimia angalau 80 ya kuli master soko na kulipiga, kwa sababu tunasema kwenye data tuna asilimia kama 30 za kudili na hiyo market, lakini kwenye technical analysis tuna asilimia 70 ya kufanyaje, ya kulimaster hilo soko. Kwa ukijumlisha vyote unapata asilimia 100 ya kudili na hili soko. Kwa kitu ambacho tunakuwa tunakifanya, tunaangalia technical analysis inasemaje na data za wiki hiyo zinasemaje, alafu nifanye kitu gani. Nimeeleweka hapo?
Aha, ndio nimekuelewa. Kwa hiyo hapo kumbe
Mwenye swali?
shida hapo ilikuwa tu inatakiwa niangalie vitu vyote viwili, nisibase tu upande mmoja wa data.
Yes.
Hicho ndio kitu ambacho kilitakiwa sokoni.
Sawa, asante sana.
Mwenye swali mwingine, naomba ni wafungulie watu. Kuna watu ambao hawana uwezo wa kuongea hapa, wanaweza akawa na swali, wanaweza akawa na swali alafu wakashindwa kuongea. Swali lako nimelijibu, limeisha vizuri eh?
Nimeelewa, nashukuru sana.
Okay. Kama kuna mtu ana swali lakini hawezi kuongea public, anaandika hapo kwenye nini? Kwenye group. Lakini pia kama kwenye group huwezi, utaandika hapo inbox kwenye namba, kuna namba zangu zichukue tu zitumie hapo. Leo hii ni kama siku ambayo nataka nitoe sadaka fulani kwenu, naomba ufanye hivyo ili tuende sawa sawa hapo. Nini kingine kwenye hizi data angalia, kuna pair kama mbili ulisema nyingine ni ipi? Ukiachana na hii Euro New Zealand,
Nyingine nilisema ilikuwa ni New Zealand USD pamoja na ipi vile pamoja na ya kitu kama hivyo New Zealand USD.
New Zealand dollar, kwambia ni Kiwi dollar, alafu data zake zilikuwa zinasemaje?
Data zake zilikuwa USD kama alikuwa yuko positive zaidi, lakini New Zealand naye alikuwa positive, lakini kidogo alikuwa amezidiwa na US na
Yuko strong. Haya, na USD. Tukiangalia USD hapa kwenye net position ilikuwa ni 2002, si ndivyo? Na kwenye New Zealand ilikuwa ni 3,400. Kwa hiyo manake New Zealand alikuwa more strong than what?
Kwenye New Zealand
Than USD, si ndivyo? Tuko sawa hapo?
nadhani nitakuwa nimechanganya hapo.
Utakuchanganya eh?
Nilikuwa namaanisha, sorry, nimechanganya, nilikuwa namaanisha GBP
GBP USD, pound USD.
GBP New Zealand.
Okay, GBP New Zealand, they have the same features with Euro New Zealand. Yani tunasemaga kwamba GBP USD, Euro USD wana features zinazofanana.
Halo.
Ukija kwa GBP New Zealand,
Sorry boss, nimechanganya, ilikuwa ni GBP New Zealand.
GBP New Zealand ndio hiki ninachokisema hicho kwamba GBP New Zealand they have the same feature with what?
GBP New Zealand.
Euro New Zealand. Unanielewa hapo eh? Ngoja tu nani hapa, kuna kitu ambacho labda watu wanakuwa wanashindwa kuelewa sokoni. Kuna kitu ambacho inatakiwa uelewe kwamba kuna kitu ambacho tunasema kuna pair correlation, kuna kitu kinaitwa pair correlation, sawa sawa eh? Lakini kuna kitu ambacho tunasema ni currency correlation. Ni vitu viwili tofauti kabisa. Currency correlation and pair correlation ni vitu viwili ambavyo ni totally different. Sasa ukija kuangalia hapa, unakuja kuangalia kwamba kwenye pair correlation tunasemaga Euro USD anakuwa anafanana pamoja na nani? Na GBP USD, GBP USD wanakuwa wana features zinazofanana na direction mara nyingi zinakuwa zinafanana. Hii tunasema ni pair correlation, lakini sometimes tunasema USD CHF, USD CHF anakuwa anafanana na USD CAD, USD CAD wanakuwa wanafanana. The same applied, unaweza ukajikuta kwamba wanafanana na USD Japanese yen, USD Japanese. Hiyo tunasema ni pair correlation. Lakini unapokuja kwenye upande wa currency correlation, kwenye currency correlation unakuja kuangalia vitu vifuatavyo. Unakuja kuangalia kwamba pound ambayo tunasema ni GBP, tunasema ni pound GBP anakuwa anafanana na euro, anakuwa anafanana na nani? Na euro. Ndiyo maana unakuja kuangalia kwamba mtu ambaye ana trade euro GBP, euro GBP, euro GBP pair hii inakuwa na kelele nyingi sana sokoni. Usije ukajikuta kwamba kuna news ya euro au kuna news ya GBP unaenda kumtrade euro GBP. Sometimes Tuna avoid, tunaenda kutrade kama kuna news ya euro, unaenda kutrade euro wengineo, unaachana na nani? Unaachana na euro GBP kwa sababu kelele yake inakuwa ni kubwa sana. Ndio maana kuja kuangalia kwamba spikes ni nyingi sana au zilizotengenezwa kwamba pair inaenda up and down ni nyingi sana, up and down ni nyingi sana, kwa sababu euro na GBP wana the same what feature zao zinafanana. Ukija kwa CAD pamoja na USD, pamoja na USD wanafanana hawa, huwa wana features zinazofanana. Kwa sababu hawa wanafanana kwa namna gani hawa? Ukiachilia mbali hawa ambao wapo ukanda mmoja, unakuja kwa hawa CAD pamoja na USD. Hawa jamaa wanategemeana sana kibiashara. Biashara nyingi za Canada zinamtegemea sana USA. USA ndo anategemea sana CAD anategemea sana, anamtegemea sana USA kwenye biashara yake. Kwa hiyo unajikuta kwamba always unaweza ukajikuta kwamba CAD akiwa strong, the same applied USD anakuwa strong. USD akiwa weak, the same applied unaweza ukakutana na nani? Na CAD anakuwa weak. Kuna kitu kinaitwa US oil. Watu wanasema WIT, ile tunasema ni US oil. Yale ni mafuta ya Canada. Mara nyingi sana stoku ya mafuta ya Marekani yanatoka Canada. Canada anamuuzia USA. Kwa mara nyingi uchumi wa Canada umeegemea sana kwenye mafuta yale ya US oil. Stoku kubwa wanaisafirisha kwenda Marekani. Kwa hiyo unajikuta kiuchumi wanategemeana hawa watu. Kwa hiyo features za CAD pamoja na USD zinafanana. The same applied kwa AUD pamoja na New Zealand dollar zinafanana, zina sifa ambazo zinafanana. Ukanda mmoja wote wanategemea copper, wanategemea gold, wanategemea mafuta. Hawa jamaa ndio biashara zao. Kwa hiyo zina sifa zinazofanana. Kwa hiyo unapoenda kutrade AUD NZ ujipange vizuri. The same unakuja kwa AUD CAD. AUD CAD hawa jamaa AUD CAD. Australia wana ushirika mkubwa sana na Canada na Canada au Australia hao. Biashara nyingi za Australia wanakuwa wanamtegemea sana Canada. Sawa sawa, hiyo ni interaction ya biashara ipo. Hiyo tunaita ni currency correlation. Ndivyo ilivyo ukija kumwangalia kwa mfano umekuta kwamba euro anakuwa ana sifa zinazofanana na GBP. Unakuja kuangalia kwamba NZ anakuwa na sifa zinazofanana na nani? Zinazofanana na AUD. Sasa unapoenda mtu aliye trade nani? Aliye trade Euro NZ, Euro New Zealand dollar pamoja na mtu ambaye ametrade GBP pound New Zealand dollar. Hawa jamaa wanakuwa wanafanana, wanatembea katika same rate, same direction. Na kitakachowatofautisha hapa tunasema ni pip count. Pip count ndio kitakachowatofautisha, lakini pia itawatofautisha spread. Spread ndio itawatofautisha sokoni kwamba huyu atakuwa na spread ndogo na pip count ndogo, huyu atakuwa na spread kubwa pamoja na pip count kubwa, kwa sababu ya pound. Pound ana sifa ya pip count yake ni kubwa ambayo nadhani ni 10, wakati huyu ana kama 7 au 8 kama sikosei. Ukiangalia kwenye pip count pale utaenda kuconfirm hicho kitu, lakini Euro NZ au tunasema Euro New Zealand dollar ana pip count ambayo ipo chini za wote pound New Zealand dollar. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti yao. Kwa ukija katika huo upande wa kwamba hawa watu ambao ukiona kwamba Euro New Zealand ameviolate kitu fulani, tegemea kukiona kitu hicho hicho kwa GBP New Zealand dollar. Kwa hiyo sasa ukimwona mtu amesell Euro New Zealand dollar, the same applied ameenda kubuy GBP New Zealand dollar, kuna shida mahali, kuna shida, kuna mwalimu aliruka vitu fulani wakati anamfundisha, kuna vitu fulani fulani hana nadhani nimeeleweka hapo. Nimejibu swali lako jamangu eh?
Naona network imeikata kidogo, la nimekuta umeendelea mbele sasa Nilikuwa na sijajua kama uko na jibu langu au kuna mtu aliuliza mwingine.
Ni la kwako. Lakini wengine nadhani watakuwa kusikia kwa niaba yako kwa sababu nimeelezea kwa kirefu sana.
Mimi
Wengine si mlikuwa mnanisikia au na nyinyi network ilikata?
Tumekusikia mwalimu.
Nimeeleweka eh?
Sasa lakini
Ndio, umeeleweka.
mwalimu,
Yes. Yeah.
samahani kidogo, mimi hapo mwanzoni nakumbuka nilisema kwamba ni nani nilikosea ile kuitaja ile ya pili yenyewe ilikuwa ni GBP New Zealand. Sema haina shida kwa sababu nimeshaelewa kutoka hata ile mfano ule wa kwanza kabisa wa Euro New Zealand, haina shida.
Sawa. Ili tuwatese na ambao hawapo kwenye hii meeting hii, sitaituma kwenye group kwa sababu nimeirekodi.
Ndio.
Tutaiweka YouTube ili watumie MB kidogo. Wateseke teseke kidogo. Tutaiweka pale YouTube. Kwa kama ulikuwepo hapa haina haja ya kwenda kuisikiliza kule, lakini kwa wale ambao hawatakuwepo wataipata kule. Nadhani nimeelezea kwa kina sana kwa nini Euro New Zealand alifanya vile na kwa nini GBP New Zealand walifanya vile. Nimeelezea hapo na utofauti wao nimeweka sawa sawa. Kama kuna mtu ana swali lingine aniulize hapa, au kama wewe mwenyewe unayouliza una swali lingine, do it. Nataka nitoe sadaka fulani hii Jumatatu, nataka nifanye hivyo. Kama kuna mtu ana swali nje, hata kama ni nje na haya tunayoyajadili, lakini yawe ndani ya FX, nitalijibu. Mtu aweke sawa hapo. Kama kuna mtu ana swali nataka nilijibu hapo. Hakuna eh? Aya. Kama hakuna, tuje kwenye huyu bwana huyu. Tuje hapa. Data zilizotoka hazina utofauti. Sawa sawa eh? Kwenye currency correlation pale, kwenye currency correlation tunasema euro huwa ana negative correlation. Euro huyu ni negative correlation na USD. Mara nyingi inakuwa hivyo. Yaani euro ni negative correlated na nani? Na USD. Mara nyingi sana ukikuta euro yuko strong, maanake muda mwingi utakuta USD yupo weak. Wapo ni negatively, hawa jamaa ni negatively correlated, hawakai chumba kimoja wakaelewana, hawakaagi kwenye balance, wako negative negative. Huyo kama yuko strong, mwingine yuko weak, wapogo hivyo, ndo sifa zao. Sasa ukiangalia data za wiki iliyopita na data hizi hazina utofauti sana, utofauti wao sio mkubwa. Utaenda kuangalia kwamba data zinatuonyesha kwamba euro atakuwa more strong than what? Than USD, licha ya kuona kwamba wote ni positive, wote ni positive, wana positive data kwamba wote buyers wapo wamejaa, ni wengi zaidi sokoni kwenye hizi currencies. Sasa kitu gani ambacho kinakuwa kinamaanisha hapo, kama hukunielewa kwenye lile swala la New Zealand, kwa nini New Zealand alisell wakati ilitakiwa abuy kwenye previous week, kwenye lile wiki ambalo limepita? Naomba unisikilize vizuri hapa, huenda ninaenda kukujibu na kuna wengine ambao ndo wanajoin sasa hivi, naenda kujibu hilo swala vizuri sana hapa. Hiki kitu ambacho kinakuwa kinaonyesha hapa kwamba wote ni positive correlated, ni negative correlated currency hizi hapa, lakini wote wana buyers sokoni, licha ya kwamba euro ana buyers wengi sana sokoni. Sasa ni kitu gani ambacho kinakuwa kinamaanisha hapo? Ni kwamba kitakachotokea sokoni, huyu endapo utaenda kudeal na Euro USD, Euro USD, tegemea kuwa unakumbana na pullback za kucomplete setup. Kwa nini tunapata pullback wakati euro ni very strong kuliko nani? Kuliko USD? Ni kwa sababu tunaenda kufanya nini? Tuna obey ile technical analysis sokoni. Ni kwamba tutakuwa tuna vipindi vingi sana vya kubuy euro USD, lakini tutakuwa na vipindi vya pullback sokoni, kwa sababu hizi pair tunasema zote ni positive kwa wakati huo, zote zina positive data, lakini mmoja ni more positive kuliko mwingine. Kwa kitakachotusaidia hapo ni kwamba tutakuwa tunaangalia sana fursa za kubuy kuliko kusell. Nimeeleweka hapo eh?
Ndio.
Sasa ukija katika hii point hapa, huyu ni DXY. Huyu ni nani? Ni DXY. Sawa sawa eh?
Right.
Na kwenye previous week, kwenye previous what? Week ametuachia hiki kitu hapa. Kwenye wiki ambayo lilipita ametuachia hiki kitu hapa. Hapa. Hii ndo candlestick yake ya previous week ambayo ametutengenezea hapa. Sawa sawa eh? Hiyo ni previous candle ya wiki iliyokuwa limepita. Lakini ukiangalia ni nini ambacho kilikuwa kinampandisha huku na amevunja, ukimwangalia amevunja hapa, maana ametengeneza shift katika hii point hapa. Sasa ni kitu gani ambacho kitaenda kutuongoza sokoni? Ni nini ambacho kitaenda kuwa key ya soko letu? Kwa maana it means kwamba kama amevunja hapa, alikuwa anaongozwa na nini sokoni katika hii point hapa? Ni nini ambacho alikuwa anaongozwa nacho sokoni? Alikuwa anaongozwa na hiki kisetup hapa. Alikuwa na kidiagonal hiki ambacho baada ya kuvunja amekuja kulitest hii. Sawa sawa eh? Amekuja kulitest hii. Sasa unakuja kujiuliza kama amekuja kuvunja hapa na amekuja kulitest hii, na hii market manake ilikuwa na kidiagonal hiki hapa ambacho alikuwa anatembea nacho. Je, hiki ki structure kimekamilika? Kwa sababu tutakuwa tuna item hii mpaka hapa ni impulse, alafu kuanzia hapa mpaka hapa ni correction. Je, hii market inafaa kabisa kuipeleka hivi mpaka labda kuja kwenye hizi liquidity katika hii point huku, au hii market inatakiwa iendelee kuretrace kidogo ili ije ikamilishe hii kitu hapa, manake ifanye hiki kitu then market iende? Sijui ninaeleweka hapo? Tuje kwenye uhalisia. Tunasema market ina vitu viwili sokoni, kwenye structure, kwenye market structure. Ukiachana na zile market structure type, kwenye market structure tunayo mbili tu, ambayo tunayo ni market, tuna continuation structure na tuna reversal structure. Sasa ukija kuiangalia hii ambayo ilitumika hapa, ambayo tunayo hapa, hiki kitu hiki ni continuation ya kutuleta hapa katika hizi point hapa juu. Lakini je, hii continuation imekamilika hii? Kitu ambacho tunakuja kusema ni no, haijakamilika. If this is A, manake this is B, then tuna predict kupata C, then hii market iende wapi? Iende juu, tuje huku. Kwa hii market bado hatujakamilisha hii structure hapa chini kwamba tuje huku juu. Sijui tunaeleweka hapo? Kwa manake hii market tutakapokuwa tunadili nayo hapa, tutakuja kuangalia na kwa kuwa hii ni weekly, manake ukiangalia hii market kwenye hapa, kwenye hii point hapa, ukiangalia kwa sababu kuna engulfing, manake kwenye time frame za chini kuna nini? Kuna shift katika hii point kwenye coordinate time frame za weekly, manake katika hii point hapa chini kutakuwa na nini? Kutakuwa na shift katika hii point. Kwa tutaenda kuangalia kwamba kama hapa patakuwa na shift, manake kutakuwa na liquidity ambazo ziko hapa ndani. Tuko sawa sawa hapo? Baada ya hapo tunakuja kuangalia kwamba kuna kitu ambacho tunacho hapa ambacho tuna previous high ya wiki iliyokuwa limepita, lakini tuna previous low, peak formation low na peak formation high ya wiki iliyokuwa limepita. Peak formation low ilikuwa ni hii na peak formation high ya wiki iliyokuwa limepita ni hii hapa. Hivi mnanielewa waungwana? Yaani nataka niliweke hili wiki very simple kwa trader ambaye ana trade sokoni.
Ndio naelewa.
Nataka nilirahisishe ili kila mmoja angalau atoke na chochote. Yaani hiyo sadaka yangu nataka isiende bure. Yeyote apate angalau kitu chochote sokoni kwa wiki hii. Sasa ukipata hichi kitu kwamba hii market kumbe inatakiwa itoke katika hizo point ije ikamilishe hii structure kuja kutengeneza structure C, kwamba if this is A, this is B and this is C, then we will be going up. Manake tunatengeneza nini? Tunatengeneza kitu ambacho tunasema ni running, tunasema ni running flat ambayo tunakuwa nayo hapa. Tunatengeneza running flat. Lakini kama hatutatengeneza running flat hapa, vivyo hivyo the same applied, this will be C and this will be D and this will be E. Tunatengeneza triangle, then market inaenda. Kwa structure yoyote itakayokuja hapo itatuambia the same thing, itatuambia kitu kile kile. Kama watatupa flat sawa, kama wataenda kutupa triangle sawa, kwa sababu tunasema all flat zina ABC, lakini all triangle zina ABCDE, lakini orientation yake tunakuwa tunaipata kwenye point C kama ni flat, lakini kwenye triangle tunaenda kupata orientation yake kwenye point E, ndipo tunaenda kuchukulia maamuzi katika hizo point. Sasa basi, kama umeshapata kitu cha namna hiyo, njoo kwenye coordinate time frame ya nani, ya weekly, ili tuone kwamba ni kitu gani ambacho tunacho hapa, ni nini ambacho tukifanye hapa. Sawa sawa, eh? Kuna watu ambao nataka ni violate coordination, time frame coordination hapa, nataka ni violate kidogo. Kuna watu ambao wanatumia sana previous high ya nini, previous low au high, peak formation high na peak formation low ya siku, kwamba tunasema ni peak formation high ya daily au ni low peak formation ya nini, ya daily. Ndio wamezoea sana hapo. Kwa hapa nitaviolate, badala ya kuja kwenye time frame ya 4 hour na kuja kwenye daily kwanza, nije ni identify hicho kitu, Kwa nakuja kuangalia hapa kwenye lile wiki ambalo limepita kwamba nilikuwa na kitu gani hapa, Nakuja kuangalia kwamba siku ile wakati hii market inafanyaje, kwa sababu hii ndio ilikuwa ni peak formation high ya lile wiki ambalo lilikuwa limepita, na hii ilikuwa ni peak formation low ya lile wiki ambalo limepita. Kwa hiyo hii market ipo hapa katikati. Je, ni kitu gani ambacho kinakuja kuwa formed hapa? Na tumekuja kuiangalia kwamba hii market inapaswa kuja hapa chini katika hizi point hapa chini. Na ukija kuangalia katika hapa chini utakuja kuangalia kwamba hii ni engineered price ambayo tunayo katika hii point, katika point hii. Sawa sawa, eh? Kwa hii market tunayo probability kubwa kuja hapa kuliko kuja huku ndani huku. Tuko sawa sawa hapo? Tuje hapa. Kwa ukija katika hii point ku predict ile peak formation ambao watu wana trade kwa peak formation, manake wangekuja kuiangalia hii, tungedili na hii pamoja na hii hapa na hii hapa, kwamba hii ndio ilikuwa ni previous peak formation high na hii ilikuwa ni peak previous formation low ambayo ilikuwa ni hii kwa wiki lile, manake siku ya Ijumaa swing high ilikuwa ni hii na swing formation low ilikuwa ni hii hapa. Kwa hiyo tutaenda kuangalia ni nini ambacho kipo ndani hapa ambacho kitaturuhusu either kuswing below au kuswing kwanza up then ndo tuswing chini. Kitakachotuongoza kwamba tuswing below kuja chini hapa, manake ni liquidity ambazo zitakuwa hapa kwenye peak formation high ya previous day ambayo ilikuwa ni Ijumaa. Lakini kitakachotuongoza kwamba tusweep kwanza hapa juu then ndo tuje huku chini, maanake ni liquidity ambazo zitakuwepo katika hili eneo hapa. Tutaangalia ni nini ambacho kipo hapa na nini ambacho kipo hapa, then tufanye maamuzi. Tuko pamoja? Naomba kama tunamwacha mtu anakuwa ananiuliza, kwa sababu tuna dakika chache kwenye hii meeting ambazo ni zari ambalo limeangukia siku ya leo. Nadhani nilitengeneza sana, nilitangaza sana. Hii ilikuwa ni previous swing formation high ya week na hii ni swing formation ya week, swing formation low ya previous week, wakati hii ni ya day hapa ndani. Kwa hiyo tunazo mbili hapa. Baada ya kutoka kwenye daily tuje kwenye 1 hour ambao ndio coordinate ya day 1. Tuko hapa waheshimiwa, tuko hapa, tuko hapa. Kuna watu ambao walikuwa wanaiona hii kama ni continuation. Angalia hiki kitu hapa. Kuna watu ambao walikuwa wanaiona hii kama ni nini? Kama ni continuation ya kwenda wapi? Ya kwenda juu, kwamba hii market tayari Imeshavunja hii. Kwa hii market ni wazi kwamba hii market inaenda wapi? Inaenda huku juu. Walikuwa na mawazo sahihi. Walikuwa na mawazo sahihi. Ni mawazo ambayo ni sahihi. Lakini ukija kwenye mawazo hayo hayo, tunasema flow ya kwenye time frame za chini mara nyingi inafuata flow ya kwenye time frame kubwa. Hicho ndio kitu ambacho tunacho siku zote. Previous swing high ya week ilikuwa ni hii, na previous swing high ya daily ilikuwa katika hii point hapa, katika point hii ambayo tunayo hapa. Tuko sawa sawa hapa? Na ukija kuiangalia hii market, katika market hii, naomba nitoe hii ili ni wape uwanja watu kuona features zilizopo hapo ndani. Nimetoa hapo. Ukiangalia hapa hii market kwenye ile previous, manake ilikuwa imevunja hapa. Kwa hii market kuja katika hii point hapa, manake ilikuja kuchukua hii liquidity hapa katika hii point hapa, katika point hii imekuja hapa katika hii point. Kwa it means imekuja kwenye previous swing. Hii market ilivyoenda hapa, ilivyotoka huku chini, imekuja kurudi tena kwenye previous swing formation high ya daily, imekuja pale pale around katika lile eneo. Na ukija katika hii point hapa, kulikuwa na kanani hapa, kulikuwa na kashift kadogo katika hii point, katika point hii. Then hii market imekuja kurudia katika point hii. Kwa kuna mtu ambaye alitumia hii ameingia hapa. Kuna mtu ambaye ametumia hii shift ndogo hapa kwenye time frame hii ya 1 hour, tunasema ni shift ndogo. Ukienda kwenye dakika 5, kwenye dakika za chini kule utaenda kuona kwamba ni shift kubwa ipo katika hii point. Wameingilia katika hii point. Lakini sasa hivi ni saa ngapi? Ni saa 4 kasoro ngapi? Kasoro 2. Ni muda ambao tunasema ni tunaikaribisha London. Kuna mtu ambaye bado hajaingia sokoni. Sasa kitu ambacho tunakitegemea hapo, tunaweza tukaona kitu cha namna hii kwamba hii market before New York, yani before New York, kwamba tuje kwenye saa ngapi? Kwenye saa 9:30 ile ambayo tunasema ni ufunguzi wa New York, tunapaswa kuiona hii market ikiwa imeshavunja hii point hapa. Yaani hii market iwe imefanya hiki kitu hapa kwamba imeshavunja hii, ili tunapokuja kwenye New York kabla ya saa 9 tuwe tumeshachukua hizi liquidity hapa, then hii market tuende wapi? Tuende down. Kama hiki kitu hakitafanyika leo, maanake until tomorrow, mpaka kesho tuwe tumefanya hiki kitu. Yaani leo tunaweza tukawa tumefanya hiki kitu, tunaweza tukawa tumetoka na hii trade katika hii point hapa, tukaja tukafika katika hii point. Leo tu tunaweza tukafanya hiki kitu, tukafanya hapa ndani leo leo, then market ikafanya hivi. Then tukifika hapa, manake wakati wa Asian tunaweza tukafanya hiki kitu kesho. Tunafanya London, then kesho tu wakati wa New York tunavunja kabisa hii. Lakini direction yake ni hii ya huku chini, tunashuka chini. Kwa hiyo tutaenda kuangalia wakati tunaitrade hii market, tutakuwa tunaangalia ni liquidity gani ambazo hii market ina create mpaka kuja kwenye nini? Kuja pale ambapo tuliona kwamba kwenye weekly inakuja, ambapo ni hapa ndani, ni hapa ndani ambako tunakuja kuangalia kwamba ni nini, ni hapa ndani. Na tukiangalia kwamba hii market ilitengenezea liquidity engineering, engineered price katika hii point na liquidity engineering mpaka huku chini hapa. Kwa manake entry zetu zitakuja kubezi hapa ndani kuanzia hapa mpaka katika hili eneo hapa, kulingana na liquidity ambazo tutakuwa nazo. Sasa tumeshajua kwamba DXY direction yake ni ya huku chini. Sasa usitegemee upate aggressive move kwa DXY wakati tumeona kwenye data kuna nini? Yaani kuna mtu ambaye hajanielewa kwa nini nimechorachora sana hapo kwamba itakuwa inaenda inaenda inarudi inaenda inaenda. Yaani tutapata wave nyingi hapa kwa sababu tumeona kwamba USD sio strong sana wala sio weak. Ana positive data lakini data zake za kawaida. Kwa manake ile flow yake ya kuja chini haitakuwa kubwa sana. Tutakuwa tunashuhudia vipindi vya down up down up down up kulingana na data zake zilivyokaa. Nimeeleweka hapo eh?
Waheshimiwa, tuko pamoja?
Ndio, umeeleweka.
Kama nimeeleweka hapo sasa, njoo katika baada ya kumuelewa DXY, njoo hapa kwa Euro USD. Euro USD. Njoo hapo kwa Euro USD. Sawa sawa, eh? Euro USD kuna binadamu tulikuwa tunafanya naye, nadhani ilikuwa ni siku gani ile, kama sio Alhamisi. Ukimwangalia Euro USD ana hiki kitu hapa, ana hiki kitu. Hii market imetoka katika hii point mpaka katika hii point. Tunaweza tukasema hiki ni ki impulse, alafu hii ni correction yetu. Then tupate ka impulse kingine hapa juu until katika haya mazingira hapa. Tunaweza tukapata hicho kitu. Kama sio hicho, kwa sababu huko hakutuhusu sana, huko kote hakutuhusu sana. Yaani kupata kwenda huku hakutuhusu sana kwa sasa. Panapotuhusu sisi kwa sasa hapa. Yaani kutoka hapo market ilipo hapa, sawa eh? Mpaka katika hii point hapa. Hapa ndo panapotuhusu. Achilia mbali huku kote huku juu huku. Huku ni mbali sana. Target yetu sisi ni namna gani tuna feel hiki kigepu kilichopo hapa hapa. Sawa sawa eh? Na ukija kuangalia kwamba previous swing low ya wiki, licha ya kuanza hicho kitu tuanze vitu strong. Ukija kuangalia hiki kitu, manake hiki kitu hapa hapa mpaka hapa, tufanye hivi tupate uwanja mpana mpaka hiki kitu hiki chote hiki ni ki continuation yake. If this is A, this is B, and if this is B, this is C, then hii market tunategemea ivunje juu. Na hii kama ni expanded flat. Ni expanded flat kwa namna gani? Hii market wakati inapanda huku ilivunja previous swing ya zero ya A, ilivunja hapa. Lakini hii market wakati inashuka huku ilivunja kwenye previous swing ya A kwenye C hapa. Unaona kwamba hii market ilivunja hapa. Kwa mtu ambaye haoni vizuri hapa, naomba tufanye hivi. Utaiona hii market ilivunja kwa a certain pips. Hii ni weekly, ni pips nyingi sana katika hii point. Yaani ukiona hizi weekly zimekaa, market ni pips nyingi sana hapa. Unaweza kushangaa ni pips 100 huku chini. Kwa hii market ilivunja huku chini kwenye previous swing ambayo hapa tumeona kwamba this is A, ambapo hapa tukasema ni B, lakini hapa tukasema ni nini? Ni C. Sasa hii tunasema ni expanded flat kwa sababu B ipo out of phase ya point A, lakini C ipo kwenye out of phase ya exactly point A. Kwa huku juu imevunja na huku chini imevunja, tunasema ni expanded flat. Sasa tuje katika hii point yenyewe. Tunasema hii market imeshatengeneza hii kama ni flat ambayo ni expanded, imeshatengeneza ka impulse, then imetengeneza ka correction. Ka correction kenyewe kana sound poa, na kama sound poa kanafanana na hii kubwa. Kwa namna gani? Unakuja kuangalia kwamba hii point imevunja hapa juu, lakini unakuja kuangalia hii market wakati inashuka huku chini ilivunja tena katika hii point hapa. Kwa nini ambacho kitaendelea hapo? Unakuja kuangalia kwamba this is A and this is B and this is C. Kwa hii market tuna probability kubwa ya kwenda wapi? Ya kwenda juu. Kwamba this is an impulse ambayo ipo ndani ya correction kubwa, na hii this is a correction ambayo ipo kwenye correction kubwa, then tupate impulse ndogo ambayo ipo ndani ya correction kubwa. Hivi naeleweka? Then baada ya hapo tukipata hiki ki impulse tunakuja kulisize hapa kwenye hii point B hapa. Kwa hapa tunakuja kupata hii correction kubwa ambayo ipo kwenye correction, manake lote hili ni correction. Kama hajavunja hapa manake bado ni correction, lakini akishavunja hapa manake this will be impulse 1, this will be impulse 2, then tupate correction nyingine, then tuende tukapate impulse 3. Kwa wale ambao wanatumia level watakuwa wananielewa vizuri hapo. Hii ninaeleweka? Lakini waheshimiwa, tupo pamoja? Are we still together?
Tuko pamoja, tuko pamoja.
Aya.
Kama tumepata hicho kitu hapo, angalia hapo, tuje kwenye coordinate ya weekly hapo, tumeshapata hicho kitu, lakini tunakuja kuangalia kwamba katika hiyo point, ndio maana kuna watu niliwapa tahadhari sana. Mtaniwia yani sijui mtaniwia radhi, sijui imekuwaje. Storm ni mwalimu mzuri sana, lakini amezalisha wanafunzi wa hovyo sana. Mtaniwia radhi kwa kusema hivyo. Ni wanafunzi ambao wanachokijua sokoni ni liquidity tu. Alafu kibaya zaidi ametengeneza wanafunzi wabishi sana. Yaani ni wabishi ambao wapo katika eneo ambalo ni very delicate. Ni eneo ambalo tuseme ni kama microscope unapoweza kuibeba vile. Ndio maana ukikutana na mwanafunzi wa Storm, hebu mwambie tu tuje kwenye ile trading history, akuonyeshe kwamba trading history yake ipoje. Utajikuta kwamba SL ni nyingi mno. Unaweza ukajikuta kwamba blue zake ni chache kuliko nini? Kuliko zile red. Kwa nini? Kwa sababu SL zao zipo kibao kuliko zile nani, kuliko TP. Kwa nini? Ni kwa sababu wana trade only liquidity. Yaani sokoni wanachokijua wanakijua flip, wanajua overthrow, wanajua kitu ambacho tunasema ni FVG, wanajua kitu ambacho kinaitwa flip, wanajua engineering liquidity, wanajua engineered price, ndio vitu wanavyovijua tu. Lakini unapokuja kwenye market structure, kwenye market cycle ni watupu. Sasa market itakufanya vibaya sana, itakugeuza mno, itakufanya vibaya sana. Ni mwalimu ambaye ni mzuri sana ukimzingatia, lakini sijui amewafanya, yaani sielewi, lakini mtaona wenyewe huko. Kwa kitu ambacho tunaenda kukiangalia hapa, angalia hapa, unakuja kuangalia katika pointi hii, unakuja kuangalia kwamba previous swing formation high ya wiki iliyopita ilikuwa ni hii, lakini previous swing formation low ni hii. Na kitu ambacho tunakitegemea kwa kukiona hapa katika hii point ni hiki kitu hapa. Maana tunategemea kupata kitu cha namna hii. Hii market ije katika hii point au ivunje kabisa kuja katika point hii ambayo ni previous swing ya nini? Ya B katika hii point hapa. Tuje katika point hii. Tuko sawa sawa hapo? Tuje katika hiyo point. Lakini je, hapa ndani tunatokaje? Tunatokaje hapa ndani hapa? Kama hii ilikuwa ni previous swing formation low ya lile wiki ambalo limepita. Njoo kwenye coordinate time frame yetu wakati tumepata sifa zote za huko. Tunaingia hapo. Naongea sana leo nadhani. Haya. Ukija kwenye time frame hii, ukija kwenye time frame ya 4 hour, utagundua kwamba hii market ilikuwa inatembelea hiki kitu hapa. Unamuuliza mwanafunzi wa somo anakuambia hapo tutumie tutumie Elliott, anakuambia Elliott ndio nini? Achana na hayo mambo, ni mengi sana. Ndugu zangu, hebu tufanye hii biashara kuwa biashara. Haya, unakuja kuangalia hii market ilikuwa inatembea kwa kufuata hiki kitu hapa. Ilifuata hiki kitu. Sawa sawa eh? Sasa ukiangalia hii market kwa mtu ambaye ana akili timamu vizuri, sawa sawa eh? Utaenda kuona kwamba if this is point 1, this is 2, and this is 3, this is 4, and this is 5. Tuko sawa sawa hapo eh? Ingawa nimebeba hizi point, hatutumii hizi katika kuroketi hii, tunatumia hizi. If this is 1, this is 2, this is 3, this is 4, and this is 5. Then market ndo hiyo tunayoenda nayo huko. Sawa sawa eh? Sasa ukiangalia hii market kasaiko kake kamekamilika. Ukiangalia kuna watu ambao wanatumia hii kama liquidity hii. Ni kweli ni liquidity, ndio maana hii market imefika hapa, imekuja kureact hapa. Imekuja kureact hapa. Hapa imerudi chini baada ya kufika kwenye hii liquidity. The same applied, hiki kitu tunakuja kukiona kwamba hii market ilikuja kuretest hii, imefanya retest ya hii iliyovunja hii structure hapa.
Kwa kitu ambacho tunakuja kukiona ni kwamba hii market katika hii point hapa, katika point hii, manake tunategemea hii market ije huku juu huku, ambayo hii ndio ilikuwa point B ya ile weekly time frame. Point B yetu ipo hapa, na ambapo pana liquidity hapa katika hizi point. Kuna mtu ambaye atakuja kusema mimi nataka kuchukua pips za kutoka hapa ilipo until this point here, katika point hii ni pips ambazo zinamtosha kabisa na market structure inamuonyesha, kwa sababu hii tunasema ni running channel ambayo imekaa kama bullish flag, imekaa kama bullish flag, then market inaenda, sio kama ni bullish flag ambayo inakuja kutuleta katika hii point. Lakini isifike katika point hii ukajiachia kwamba I will be selling aggressively, tutapata tu pullback, na pullback yenyewe ambayo tutaipata hapa ni hii ya kutuelekeza kwamba hii market it will be coming here katika point hii, kwamba tutakuja katika mazingira haya, then tukipata hii pullback hapa, then tunakuja hapa, then baada ya hapo ndio tunaweza tukapata labda mwelekeo wa kumsell, kwamba tunaweza tukaja tukavunja mpaka katika hizi point hapa, kwamba tukaja until then katika point hii baada ya kupata hiki kitu, na unapata kichannel fulani katika hizi point ambacho katika point hii ambacho kinakuja kukuleta hapa. Market structure ni mother of all liquidity in the market. Market structure usipozielewa, liquidity zitakutandika sana sokoni. Kuna mtu anakwambia mimi nimeijua flip, mimi nimeijua overthrow. Itakutandika sana endapo hutajua market structure, endapo hutajua market cycle sokoni. Ndio maana watu wengi sana nawaambia, usiishie kuijua flip, usiishie kuijua overthrow. Ingia ndani zaidi, chimba, jua market structure, muulize mwalimu wako kwa kina, hii liquidity naichukua vipi, ipo katika sehemu gani, na market structure ipi ambayo inanipa comfortability ya kuibeba hiyo liquidity. Bila hivyo, manake sio kila liquidity ni liquidity. Kuna invalid liquidity na kuna valid liquidity. Sasa issue ya msingi ni kujua ipi ni valid liquidity na ipi ni invalid liquidity. Hapo ndipo inatakiwa ujue ipi ni inducement na ipi ni clear trend. Ujue hivyo vitu, ujue ipi ni cycle ya kweli na hii ipi ipo ni cycle lakini ipo ndani ya inducement. Ujue hivyo vitu. Usipojua utapigwa sana, utapigwa mno. Haya, baada ya hapo nadhani kwa Euro USD tumepata direction, tumeshapata direction wapi tutaenda na kwa nini. Njoo namalizia ya mwisho, nisiwachoshe sana. Namalizia ya mwisho waheshimiwa, namalizia ya mwisho hapo. Tuje kwa gold zau USD. Kuna jamaa nilikuwa nafanya naye hii market, nilikuwa nafanya naye analysis hii market, sijui kama yupo humu. Edison yupo? Yupo kwenye hii meeting kweli? Kuna watu nimewafungia kuongea hapa, naomba niwafungulie. Alright. Yeah, hapo kila mmoja na uhuru wa kuongea. Hii market tulikuwa tunafanya analysis wakati ipo katika haya maeneo, tukawa tunasema kwamba hii market itakuja katika direction, itakuja katika haya maeneo baada ya kutoka huku juu ije ichukue hizi liquidity hapa iende, na kama aliifuata atakuwa amehesabua pips za hapa mpaka hapa. Kwa nini? Ilikuja kwenye liquidity sahihi with market structure sahihi. Kwa namna gani? Kwa namna hii hapa. Hii market katika hili eneo, ukiachilia mbali hizo za kwenye time frame kubwa, unakuja kuangalia kwamba hii market ilitoka hapo until this point here mpaka katika hii point. Tukitoa hii hapa, ukija katika point hiyo hapo, then unakuja kuangalia hiki kitu ambacho kipo hapa. Hii ni structure gani? Tunasema ni expanded triangle.
Expanded, tuna normal triangle, tuna expanded triangle, lakini pia tuna barrier triangle. Inatakiwa uzijue na ujue sifa zao zinakuwaje na ndani zinakuwaje, sifa zao internal na external structure zao zinakuwaje, ili ni react katika mazingira sahihi na nijue kabisa hii liquidity naichukua kwa sababu imetengeneza kitu fulani. Sawa sawa, eh? If tulikuwa tuna nani kwamba this is A, this is B, this is C, this is D and this is E katika hii point, unaona kabisa imekamilika, na hizi pips zilikuwa zinabebeka vizuri sana kwenda nazo katika hiyo point. Naingia katika entry ambayo sina cha kupoteza, riski yake ni ndogo sana, yani naacha SL yake inakuwa na pips chache mno. Unaweza ukajikuta kwamba pips zangu nazodili nazo kwenye SL sio zaidi ya pips 10, zinakuwa kwenye pips 7, 8, 5 hapo 4 mpaka sometimes mpaka 3, na kuwa nabeba entry za namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu kwenye market structure nipo vizuri, kwenye market cycle niko vizuri, lakini pia kwenye liquidity niko sawa sawa, na kuwa nipo comfortable zaidi kwenye kuingia sokoni nikiwa na confluence nyingi zaidi. Sasa ukiangalia hii market ilikuwa katika sehemu ambayo ni sahihi sana kuja kuichukua. Then sasa ukija kuangalia kama hii market, ukija kuangalia imevunja previous swing formation high katika hii point, imeshavunja katika hii point hapa. Kwa hii ambayo inakuja hapa, it is just a pullback, ni pullback tu. Kwa manake kama tunakuja kuangalia kwamba hii pullback itaenda kuishia wapi, manake tutaangalia katika hili eneo kuna OB hizi mbili, sawa sawa, eh? Kuna hii hapa tunasema ni bullish OB, lakini pia una hii OB ambayo iko hapa hapa. Kwenye hii itaonekana kama sio OB, lakini kwenye time frame za chini pana structure hapa. Ndio maana hii market ilikaa masaa mangapi? 1, 2, 3, 4, masaa 4 katika hii point. Ni masaa mengi sana. Kwa hiyo hii market usikimbilie kuibuy katika hii point. Maana yake tunategemea hii market ifanye hiki kitu hapa, irudi hapa juu, then ikija katika haya maeneo ya hapa juu, then hii market ije katika haya mazingira, ichukue hizi liquidity hapa chini katika hii point, then hii market inaenda huku juu. Then hapa tunakuwa na running flat ambayo tunakuwa nayo katika hii point. Ni imaginary, sawa sawa, eh? Ni imaginary ili upate continuation ya namna hii hapa, ambayo hapo tunakuwa na kitu cha namna hii kwamba if this is A, this is B and this is C, then the market will be going up, then market will be rising. Ndio kitu ambacho ni cha msingi. Niwaambie nini kingine? Niwaambie kitu hiki. Ukiangalia market sokoni, ukiangalia ile table of data, the weakest currency in the market ni Japanese yen, currency ambayo iko very weak. Na kwa nini ni very weak? Kwa sababu wa Japan sasa hivi wana high interest, yani wanapunguza sana interest, interest yao inakuwa chini sana, kwa currency yao inaishiwa nguvu, wana hike sana interest chini. Kwa hiyo tunategemea kwamba JPY tutaziona kwamba zinabuy sana, zinaenda sana juu. Tunategemea kuona wakina Euro JPY, GBP Japanese yen wanakwenda zaidi, wanaenda zaidi juu. Kwa nini? Kwa sababu pound yuko very strong. Ukiangalia euro yuko very very strong. Kwa hicho kitu tunategemea kiende kuwa Afrika kwenda haya zaidi. Sasa basi hapo ndipo watu ambapo huwa wanapigika sokoni. Wanapigikaje? Kwa sababu tunasema gold sokoni yuko ni negative correlated with Japanese pairs. Yani Japanese pairs ukiona zina buy utaona gold ana sell. Ukiona kwamba gold ana buy utaona kwamba Japanese pairs zinafanyaje? Zina sell. Yani vice versa is true. Sasa kitu ambacho kitaenda kutokea, usishangae wiki hii ukamwona gold ana buy, the same applied Japanese pairs wana buy. Ni kwa sababu ni fundamentally based analysis, zimebase zaidi katika data, lakini pia market structure zao zinawaruhusu. Unakuja kuangalia kwamba gold ana bullish setup, Lakini the same applied, unakuja kumwangalia kwamba Japanese pairs wana bullish setup. Hicho kitu ishi nacho, kuwa nacho makini. Pasi na shaka nimeeleweka vizuri. Kungekuwa na swali, kuna mtu sijui, kuna naona message huku, kama kuna mtu ameniandikia hapa swali ni jibu naro au nifanyaje? Okay, huyu amerusha nini? Huyu anasema nini? Huyu anasema hiki hiki hapa, hili ni swali private, mwanafunzi huyu. Huyu anasemaje? Okay, nadhani mliokuwa mnauliza hapa maswali yameisha. Kitu ambacho naweza nikawaambia sasa hivi, wale ambao mna deposit kwa kutumia benki, sasa hivi punguzeni, tumieni crypto, lakini pia tumieni mitandao ya simu ya kawaida. Kuna mgogoro sana, unaweza ukapoteza hela zako nyingi sana. Sasa hivi uko BOT ukienda ukasema mimi natoa milioni 10, inabidi usiteti umeitoa wapi, unafanya kazi gani, sawa sawa eh? Na hawa walivyo nchi yetu kidogo yani sijui viongozi wetu sijui bado hawajachangamka, iko nyuma sana, iko nyuma mno. Kwa hiyo utajikuta kwamba unasema mimi ni online trader, na BOT juzi wametoa kwamba wana prohibit a certain wallet kufanya transaction kutoka kwenye wallet kutoka kwenda benki. Wametoa juzi tu. Kwa kuwa makini sana, unaweza ukafanya transaction kutoka kwenye wallet kwenda benki, alafu benki wakaipiga, kwa sababu wale jamaa wanaipiga tu, alafu huna pa kuwapeleka, watakuzungusha tu, watakuwa wanakuzungusha, tupe umeitoa wapi, umefanyaje, utakosa vielezo vya msingi kwa sababu hawajaregulate bado kwa Tanzania, hawajaweka regulation ambazo zinatubeba sisi online hustlers kueleweka. Yaani ingekuwa wanatambulika, ndio maana wanashindwa hata kuingiza kodi huko, kwamba kodi tutaingizaje wakati tayari unalipisha kodi kwenye biashara ambayo huitambui, bado haitambuliki. Lakini kwa wenzetu Kenya, kwa wenzetu South Africa, kwa wenzetu wa Niger, hivi vitu vinajulikana. Ndio maana broker wajanja wajanja kama wakina Just Market huwakuti huko, utakuta wamepewa restriction nyingi sana, restriction kiasi kwamba kukufanyia janja janja ni ngumu. Kwa kuwa makini hapo. Na hawa brokerage ambao ni type B, usiingize hela zako huko kabla hauja verify hiyo account. Verify kwanza, then ndo uingie kwenye trading. Kwa leo sadaka yangu na imani imeishia hapo. Niwatakie wiki njema. Leo ni Jumatatu, siku njema kwa ninyi nyote. Bila shaka mambo yataenda kuwa vizuri na kila kitu kitaenda kukaa sawa sokoni. Kila la heri kwa kila mmoja.
Tunashukuru sana.
Shukran, shukran.
Pamoja.